Vipi?
Poa, mambo.
Fresh, karibu sana Bongo5.
Asante sana.
Mara yako ya kwanza eh?
Ndio.
Hujawahi kufika.
Hapana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni kwa mara ya kwanza unaonekana na watu wanataka kukufahamu, labda ungejitambulisha zaidi, piga mishe gani?
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Naitwa Niler Bernard, nafanya shughuli za wanamitindo.
Yeah.
Nafanyia South Africa na mkataba wa miaka 5, lakini nimekuwa nikifanya kwa miaka 2 sasa hivi. Ndo nimerudi nyumbani likizo fulani hivi kidogo.
Yeah. Ya muda gani?
Yeah. Siwezi kusema muda kwa sababu unajua nyumbani ni nyumbani, yani you stay as long as you want.
Yeah.
Yani kwa sababu haufukuzwi nyumbani.
Kwa sababu tunajuaga likizo nyingi za kwa labda kama hiyo nani siku 28 nini, lakini nyinyi kwenye kazi zenu.
Kwa sisi kwenye industry, yani unaangalia tu kipindi fulani, let's say unajua kabisa hii season iko chini, kwamba kwa sababu kwa South Africa kuna kipindi ambacho kunakuwa black models they are not working a lot.
Yeah. Yeah.
Ni kipindi ambacho white models ndo wanafanya kazi sana.
Yeah.
Kama sasa hivi nikiwa Johannesburg hakuna kazi sana kwa sababu models wengi wana travel kwenda Cape Town kwa ajili ya season, ndo season inahamia Cape Town.
Yeah.
Na mwaka jana mimi ndo nilikuwa Cape Town, so mwaka huu sikuwa na plans za kwenda Cape Town.
Yeah.
So instead of staying Johannesburg, kukaa tu kusubiria mpaka season ya Cape Town iishe, alafu tena watu warudi Johannesburg tufanye kazi, nimekuja home.
Yeah, kwanza kabla ya kuangalia kampuni unayofanyia kazi inaitwaje, kwa nini kuna mgawanyiko kati ya black models na white models, historia yako kwanza kidogo tungeifahamu.
Yeah. Okay. Well, nilianza kama utani.
Yeah.
Sikuwa na dream za kuanza kufanya modeling, sikuwa na dream za kuingia kabisa kwenye swala la mitindo.
Kipindi gani kilikuwa?
Ilikuwa mwaka 2013. Nilienda, nilishauriwa na dadangu mmoja kwamba nenda kajaribu Zanzibar Fashion Week, so nikaenda kwenye Zanzibar Fashion Week. Nikabahatika kuwa mmoja wa models ambao walitembea Zanzibar Fashion Week mwaka 2013 mwezi wa 9 ambao ilifanyika Zanzibar. So ilipofanyika ile Zanzibar Fashion Week, after that mwezi mmoja baadaye kukawa kuna auditions za Tanzania Top Model. Another friend ambaye tulifanya naye pia kwenye Zanzibar Fashion Week akanambia, Nila, kwa nini usiende kujaribisha Tanzania Top Model? Nikamwambia anyway, so nikaenda kujaribisha Tanzania Top Model na well it went, tukaenda kambini na nikaishia kuibuka mshindi, thank God.
Kwa mara ya kwanza. Hongera sana kwa hilo.
Yes, kwa hiyo thank you so much.
Unatafuta miaka mingi kidogo.
Yeah, asante. Kwa hiyo from there nadhani ndo safari yangu ilianza hapo, ndo ikawa serious kwa sababu kama ninavyosema kwa Zanzibar Fashion Week niliingia kama utani.
Yeah.
And then nilivyoingia kwenye Tanzania Top Model ikawa serious kwa sababu sasa umeshashinda, you can't take it as a joke anymore.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo hapo ndo safari yangu ikawa serious na nilianza ku really get into it.
Na deal la kwenda South Africa ulipataje? Kwa sababu kuna models wengi wanatamani kufika huko lakini wanakosa nafasi. Wewe ulipataje hilo deal?
Kwenda South Africa, before ya kwenda South Africa, wakati nimetoka, kwa sababu nilienda kwenye kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano Egypt.
Yeah. Mashindano gani?
Mashindano ya dunia ambayo ya Top Model Worldwide. Baada ya kushinda hapa Tanzania Top Model, inabidi uende kuiwakilisha nchi.
Yeah. Ukaenda kuwakilisha hela. Yeah.
So kwenye mashindano ya kuwakilisha nchi, nilikutana na watu wengi sana. Nikakutana na agency mbalimbali kutoka Italy, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye pia tuko kwenye agency moja ambaye yuko South Africa pia.
Yeah.
Na wote tuliingia kwenye top 5, tulikuwa karibu sana. So akawa ananishauri, kwa nini usije South Africa? Kuna opportunities nyingi za black models. Yani South Africa bado kuna ile ya white models, black models, colored models, colored ndo hao 0.5 wako kwenye kundi lao pia.
Yeah, tutakuja huko. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akaniambia okay, kwa nini usije? Na sikuwa na opportunities, sikuwa na any way ya kwenda kipindi hicho. Ukianza na finances, ukianza na familia, kuanza kuambia kwamba mimi naenda nchi nyingine and everything. Lakini few months later, kwa sababu nilirudi mwezi wa 5 kutoka Egypt, kama mwezi wa 8 nilikutana na kaka mmoja alikuwa amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya scouting ya models. Alikuwa anawapeleka South Africa, Cape Town. So nilivyokutana naye tukawa tunafanya casting kawaida, tunafanya mazoezi. Nakumbuka tulikuwa na kina Jihan, tukafanya ya Jihan ya ndo hapo nilikutana naye.
Yani yule
Tukawa tumefanya, lakini ikaishia kwamba yule kaka kama yani amefanya hiyo competition, lakini sasa watu ambao tulikuwa tumeshafika models wengi, kwa akawa hana opportunity ya kutupeleka wote. Lakini from there mimi nikawa nimeshapata ule moto kwamba I'm ready to go to South Africa. So nikajichanga hela zangu, I packed my bags, yeah.
mwenyewe.
I packed my bags with help ya familia na close friends.
Yeah.
Nikatua South Africa, nikaanza kutembelea agencies, nilienda Ice Models. Sikufanikiwa, wakaniambia ni mfupi, lakini the minute, yes, imagine.
Wewe ni mfupi.
Wakaniambia ni mfupi,
Walikuwa wanahitaji mtu mwenye urefu gani labda?
wanaanza kuchukua kwa msichana, wanaanza kuchukua 177, na kipindi hicho nilikuwa 175.
Yeah. Kwa hiyo nikaenda Boss Models. Kwenda Boss Models, nime walk in, nikawambia mimi nimetoka Tanzania, niko na kitabu changu, nimefanya hichi na hichi na hichi. Nataka kuwa represented na nyinyi hapa South Africa. And it was like a joke. Wakanambia, okay, so inabidi upate work permit kwa sababu tuko radhi kukurepresent. And I was like, what? Ni kama tu yani nazi imedondoka na ulikuwa hujui kama itadondoka anytime soon. So baada ya kupata hiyo opportunity nikarudi Tanzania nikafuatilia work permit and everything. Then I was off to South Africa.